Unaona mambo hayo? Ni vile tu
We, kumbe uko vizuri. Watu wanaweza akasema unapiga polimilai tu alafu hujui hata kupiga danadana.
hatujionyeshi.
Hebu waonyeshe.
Ukiona mtu yote anauzungumzia mpira, ujue kabisa anaujua.
We, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Usinihesabie sasa kwa sababu utahesabu.
Ah, Mwanya uko. Ah! Eh, bwana mambo vipi?
Mambo ni sawa.
Unaenda wapi sasa?
Nimechoka ndugu yangu, maji sasa.
Umeanza saa ngapi? Eh bana, leo tumekuja kuzungumza michezo na Mr. Mwanya. Nimefika hapo kwenye Mr. Mwanya Production kwa ajili ya kuzungumza naye michezo.
Mwanya product.
Kubwa zaidi ni kuelekea kwenye mchezo wa ligi ya mabingwa ambapo Young Africans wanakwenda kucheza dhidi ya nani?
Al Hilal.
Ah, kumbe uko vizuri.
Al Hilal nchini Mauritania.
Nipe nilikuwa nataka ujing'ate.
Al Hilal.
Al Hilal kama ambavyo amezungumza, mimi ni Latifa Anafi. Nyuma ya kamera hapo ni Myahudi Poison Kani. Sisi ni Mpenja TV, tunazungumza michezo na tunapewa nguvu kubwa kwa udhamini wa Betika kwa buku na beti mechi tatu unaondoka na maokoto ya kutosha, lakini pia Rhino Perfume kwa wale ambao wanahitaji manukato mazuri, fika pale Tabata Bima kwa ajili ya kupata manukato. Hivi ushafika kwa Mr Perfume?
Perfume.
Rhino Perfume pale Tabata Bima.
Sijawahi.
Basi fika pale.
Na yeye afike Mr. Mwanya Production apige picha hapo, tunapiga picha, tunazalisha video, tunananiliwa.
Hilo limeisha.
Ya tuungishane wote yani. Support. Saka fyoka mkubwa.
Sakafyuka mkubwa.
Mama yangu.
Bwana Mwanya uko vizuri?
Niko vizuri kabisa, namshukuru Mungu.
Maeneo yako ya kujidai.
Maeneo ya kazi wewe, kujidai hapa.
Maeneo ya kazi.
Maeneo.
Hongera bwana.
Asante sana.
Umejipata.
Namshukuru Mungu. Alhamdulillah.
Hii tumetoka nayo 2024 au imeanza 2025?
Hii 2024 mwezi kama wa 10 hivi tukawa tunafanya maboresho, marekebisho mpaka kufika mwezi wa 12 wa kwanza ndo rasmi sasa tumeanza kazi.
Hongera.
Asante sana.
Heri ya mwaka mpya pia.
Tunamshukuru Mungu tumeuona. Heri na nyinyi pia, Mpenja TV, Latifa, Latifa Nation.
Mimi nafurahi kukuona, lakini pia heri ya mwaka mpya. Tuende kwa wananchi. Wananchi bana wanasema sasa hivi mnatembea na calculator, yani mahesabu mengi kama watoto wa darasa la 4.
Of course tupo kwenye michuano migumu sana, tupo kwenye ligi ngumu sana, klabu bingwa barani Afrika, klabu bingwa. Sawa, hiyo sio Luza Cup, sio shirikisho, sio ulinzi shirikishi hiyo. Sio, unaelewa vizuri. Kwa hiyo lazima tuende kwa nidhamu kubwa, tuende kwa mahesabu na isitoshe ni kwamba tuna wapinzani ambao ni very giant teams. Teams zote pale, timu zote zile zimechukua makombe. Sawa, kama hazijachukua basi ni nafasi ya pili. Kwa hiyo ni very very strong teams. Kwa hiyo lazima tuende na akili kubwa sana. Bila hivyo tunaweza tukajikuta tuna score lakini hatuvuki. Yeah.
Wanasema kama wananchi walikuwa wanataka kupotea hivi kwenye ramani, sasa hivi unaona.
Hiyo inatokeaga kwa vilabu vikubwa vinavyofanya marekebisho kuelekea hatua kubwa za kimafanikio ya kisoka. Mara nyingi kutetereka hiyo ipo. Tuliona Real Madrid alitetereka, alivyokuwa ameweka watu wapya pale wakina Kylian Mbappe wakina hivyo. Kwa hiyo hiyo ni kawaida kwa vilabu vikubwa. Kwa hiyo kwa sababu sisi tuko tuna changes pale ya mwalimu, baadhi ya watu pia kuaminiwa kwenye kikosi. Kwa hiyo ilikuwepo ni lazima tupitie kile kipindi, lakini sasa hizi tayari mwalimu kashawajua wachezaji wake, wachezaji wameshakuwa wana chemistry. Ndio maana unaona kabisa yes tuna ujasiri hata wa kutokeza hivi kwenye media na kusema kabisa kwamba we are strong na tunaenda sasa kuchukua vile vitu ambavyo ni mpango mkakati wa club.
Kuna watu walimpa hadi tarehe kwamba bana Ramovic yule akifika Krismasi sijui, lakini amevuka na yuko Januari.
Sasa huo ni ushabiki wa kimihemko, lakini kiufundi lazima uheshimu mawazo au maamuzi ya uongozi. Uongozi unavyoona kabisa kwamba hapa kuna shida, tumtafute mtu fulani anaweza akatuvusha, lazima uheshimu. Na ndio maana ya uongozi, kwa maana ya wao wanafikiria nje ya boksi, wanafikiria sehemu ambayo sisi kimihemko hatuwezi kufikiria. Lakini baada ya matokeo hata wachambuzi ambao walikuwa wanasema eti oh, saizi limewashuka, wanaanza kuja upande wetu. Kwa hiyo kipindi ambacho alikuwa anapitia mwalimu ilikuwa pia ni lazima akipitie kwa sababu ya ugeni, kwa maana ya kila kitu, hali ya hewa, ufalsafa, mfumo ambao ameukuta, wachezaji ambao amewakuta. Lakini sasa hivi mara baada ya kukaa nao vizuri kwenye mazoezi, mechi mbili tatu tayari wameshaelewana.
Ameelewa.
Naambiwa kuna clip nyingi sana ulizitengeneza kwa ajili ya Simba dhidi ya CS Sfaxien kwenye mchezo wa marudiano, alafu hazijatumika bana. Simba sio walishinda.
Simba alishinda kamoja.
Kwa hiyo clip ziliharibika.
Klipu ziliharibika. Zilikuwa klipu 7 ziliharibika 7.
Clip ngapi?
Nilijua atafungwa, yani nilijua kabisa atafungwa kwa sababu Simba hamna timu. Lakini ndo akashinda kale kamoja, nakwambia kamoja kenyewe kifuvutu vuvutu. Ndo hivyo basi klipu zikaharibika. Inatokeaga sisi kama content creator sometimes unakuta tunaendana na goals ambazo tumewekea, sometimes goals zinavunjika. Kwa hiyo nilikuwa nimeandaa za kufungwa lakini akashinda zikaharibika.
Kwa hiyo ikabidi utafute kingine cha chap chap. Na hizo umeziweka store au umezitupa, umeachana nazo?
Akatengeneza zile nimezitupa zile. Sasa mechi zilikopo ni ile. Na hawezi kurudiana tena, si ndio? Kwa hiyo zimeharibika bwana. Tamtengenezea nyingine. Uzuri ana kikosi kibovu, sawa, na anafungwa muda na wakati wowote. Kwa swala la content kumuhusu yeye, hilo swala mimi siliwazii. Namtengenezea video nyingi tu.
Hiyo ya Jumapili kwamba unawaandalia nondo nyingine.
Jumapili pia nawaandalia ndo nyingine. Hapo ni loser, yani content bora inayomhusu yeye ambayo nataka kuitengeneza sasa hivi. Yeye ni loser. Yaani anashiriki kombe la loser. Loser ni watu walioshindwa, watu ambao wanateswa na mapenzi, watu ambao wanakwepa kodi.
Hadi mapenzi hapo.
Watu ambao wanateswa na mapenzi unaenda huko kwenye kombe la shirikisho huko, ulinzi shirikishi. So ni pale.
Kodi
Na sisi tulienda kule kushiriki, kuchunguza tu kwamba huko kuna fursa gani, kuna resource gani. Ndio maana tumeona hakuna chochote, ndio maana hatushiriki kule sasa hivi tunashiriki klabu bingwa. Na tulivyoenda kushiriki kule, tulifika hadi finali na hatukufungwa. Ilitoka draw lakini kwa sababu ya goli la kule, sheria zile sheria za kisoka ndio hivyo.
mnawashenyeta.
Sio
Mkikutana nao mnawashenyeta.
tunawashurubashua, tunashona vizuri tu, yani hamna shida yoyote.
Kwa hiyo hii jezi ya Yanga haivuliki, muda wote unatamba nayo.
Sio shida, sio shida kwa sababu ni jezi kwanza ambayo ni jezi very expensive. Sawa, mimi nimevaa jezi 80,000. 80,000 hii hapa. Sina kwambia. Kipindi natoka tu pale. 80,000 hii hapa. Kwa hiyo nimevaa vazi la gharama sana na limenakshiwa na madini ya dhahabu. Humu kuna dhahabu. Ni vile tu naniliwa hawa ambao wanahusika na masuala ya madini hawajalitizama hili, lakini ni dhahabu tu. Kwa hiyo unaruhusiwa kuvaa leo, kesho, kesho kutwa unaruhusiwa kabisa. Alafu ukizingatia timu inafanya vizuri.
Na kitambaa cha nahodha.
Mimi ni team captain kwa mashabiki wa Yanga wa online wa mtandaoni hawa, mimi ndo captain wao. Hey, kwa
Sawa, tumalize na hili. Kama Yanga isipofuzu hatua ya robo finali utafanyaje?
lazima ifuzu. Lazima ifuzu. Sawa, yani hapo uko na Mr. Mwanya. Sawa, upo na shetani sijui wa Yanga sijui nini. Ahadi ni yule kule yule baba yule. Sijui anamweka dada yake, mara amweke mke wake, mara sijui nini. Yanga lazima, sio kufuzu. Yani hapa hatuzungumzii kufuzu. Lazima achukue hili kombe la klabu bingwa barani Afrika. Lazima achukue. Ukienda kwenye takwimu, ukienda hata kwa wanasoka sasa hivi, yani wale wachambuzi wakubwa, sizungumzia hawa wa ndani hawa ambao unakuta tu kaamka huko kasha kunywa zake balimi anakuja anaanza kuchambua. Mimi nazungumzia wale wachambuzi wakubwa barani Afrika na duniani kote. Wanakuambia a very very strong giant teams in Africa right now. Achana na ile historia. Historia ndio hizo Al Ahly, sijui ni Mamelodi, sijui nini, hizo ni historia. Lakini kwa muda huu tunavyozungumza, strong team Yanga, giant Yanga tupo nafasi ya pili.
Mnatisha.
Umeona juzi wenyewe tumetoa hilo bao bora la msimu. Lile ndio goli bora la klabu bingwa barani Afrika na ndio itachukua tuzo.
Ile la Mzize? Mara hii
Na katika miaka 10 sio tu Afrika, yani hadi huku kote huku sijui UEFA Champion wapi wapi, yani kwenye masuala ya mipira, lile ndio bao bora kwa miaka 10, lile ndio bao bora. Likitoka la Mzize linakuja la Garnacho. Kuna mchezaji wa Manchester anaitwa Garnacho. Alafu likitoka la Garnacho linakuja la Ronaldo alofunga dhidi ya Juventus mabao matatu.
ile la kitani.
La kwanza la Mzize. La Mzize linaitwa Rocket au linaitwa Thunderstorm Bombastic au Kitanzania unaweza ukaita SGR. Unaelewa mambo hayo?
Bao bora la msimu.
Unahoji tu unaelewa mambo hayo.
Nakuelewa.
Bao bora la msimu. Yeye mwenyewe ukimuuliza, ulifungaje wewe baba? Anakuambia mimi mwenyewe sielewi. Ila tu malaika ambaye anahusu masuala ya michezo alishuka kwenye katika mguu wangu alafu nikafyatua. Na ikumbukwe yule ndo golikipa bora. Sijui ni Angola, sijui wapi yule kipa wao yule timu mazima. Ndo kipa bora yule, yani ndo kipa mwenye akili timamu. Mrefu na anadaka vizuri alafu ana kamdomo.
Alafu akashurubashuliwa. Na la ya bao zuri mfunge kipa mzuri. Ndio hiyo.
Anakaa muda?
Anakamdomo yule baba. Wewe umeona penalty alivyoshobokea? Napiga mimi, napiga mimi. Kapteni wao anasemaje yule kapteni wao yule? Napiga mimi. Napiga mimi. Mimi ndio sijui mchezaji bora sijui nini. Haya piga. Kafunga kaenda kushangilia. Watu wanamwangalia tu. Ta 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 goli tatu. Sakafyuka mkubwa yule.
Tumalize na mashindano ya Mr. Mwanya. Mnakwenda kukutana na nani?
Team Mr. Mwanya, mimi ni Mr. Mwanya, watu lazima wajue kwamba Mwanya anayo team very strong team. Ni timu yenye hadhi kabisa ya kucheza hata ligi kuu.
Bwana tuache.
Wachezaji wana experience kubwa.
Tuache. Hapo tuache.
Kwa hiyo tunaenda kucheza na mechi ya kirafiki na EFM Jogging Club. Tunawaambia tu lazima tuwafunge, lakini pia tunawaalika watu ambao wana timu ambazo ziko strong na zina utimamu. Tunawaalika pia waweze kuomba mechi. Sisi ni we are friends, we are family, hivyo tunawaalika. Hata nyinyi Mpenja mjoeni huko.
Hivi unacheza nafasi gani uwanjani?
Mimi ni mshambuliaji namba 10. Mshambuliaji.
Ya kweli hayo? Kwa hiyo ukiweka pale na Ramovic namba 10 unazima fresh.
Kwa Yanga ile. Yanga inafunga. Nafunga kabisa.
Watu wanafanya
Ila sasa nanili yani Khalid Aucho acheze na nanili Pacome acheze. Na hiyo na wale ndio muhimu.
ile wamekupitishia.
Wale wakioa majeruhi wale. Sasa watu wakanirushia machupa sasa.
Nikushukuru sana Mr. Mwanya.
Haya, shukrani.